Hizi za yanayojiri. Tukisonga mbele ni kwamba naibu mweka hazina wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT Kennedy Nyamwanda anaitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuzingatia sana mikakati ya kuwalipa walimu mishahara baada ya kustaafu au kiinua mgongo. Kulingana na Nyamwanda, walimu waliostaafu wanazungushwa sana kupata kiinua mgongo na hivyo basi malipo yao yafaa kurejeshwa kwa tume ya TSC. Akizungumza wakati wa kongamano la kila mwaka la wanachama wa KNUT matawi ya Machakos, Nyamwanda amekashifu vikali wazo la wabunge kusukuma mswada wa kupunguza miaka ya kustaafu kwa wafanyikazi wa serikali ikiwemo walimu, akisisitiza kuwa miaka 60 ni mwafaka kwa kustaafu ila haifai kupunguzwa kwa vyovyote vile. Amewarai wasimamizi wakuu katika tume ya TSC kuzingatia kuwapandisha vyeo walimu na pia kuongeza marupurupu yao.
We are meeting Teacher Service Commission on Monday. We are appealing to the Teacher Service Commission to look at this thing known as CBG. The career progression guideline is making our teachers to suffer, to remain in the same grade for a long time, not unless they want to move to administrative positions. That's when they move to another grade. And when they are moving to another grade, they are subjected to interview. We want grade B5, C1, C2, and 3 be called common cadre grades, such that our teachers, once they are in B5, they only spend 3 years, they move to C1. After 3